Aliyopata bahati amekuja aje, ambaye hajapata bahati akae kwenye TV angalie nini? Angalie mechi.
Karibu tuendelee kuizungumza michezo na hapa tuko na GB 64 kuzungumza mengi ambayo amejitokeza. Kubwa zaidi ni leo kikosi ama Simba wenyewe wameshindwa kupeleka wawakilishi. Tunazungumzia kocha pamoja na mchezaji kwa ajili ya press conference kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho dhidi ya Yanga Kariakoo Derby, lakini Yanga wao walifika. GB 64, mambo vipi?
Ni bwana fresh kabisa.
Salama.
Salama kabisa.
Pole na majukumu ya kazi.
Tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Tumekuwa na series ndefu sana kuhusu hili sakata la Kariakoo Derby hadi kufikia hapa, lakini leo tena kipengele kingine kimeingia ambacho kinazua maswali mengi. Timu yako imeshindwa kupeleka kocha pamoja na mchezaji kuwakilisha kwenye press conference kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwanza wewe umelipokeaje hili swala na ulitarajia kushuhudia kitu kama hiki?
Kwa sisi tunaojua dabi, hii ndio maana halisi ya dabi. Ndio maana hii mechi ikaitwa dabi. Sawa eh? Ndio maana mechi halisi ikaitwa nini? Ikaitwa dabi. Mechi ziko nyingi, kwa nini hii iitwe dabi? Kuna KMC na Simba, KMC na Yanga, Azam na Simba, Azam. Kwa nini haya mambo hayatokei? Ndio unapata uhalisia wa nini? Wa neno dabi. Kwa hiyo usishangae, utashangaa mengi sana. Si umeelewa? Yaani kuhusu swala hii mechi utaona vitu vingi sana. Na ndio maana kwa nini ujiulize Yanga kwa nini aruke ukuta mechi na KMC? Kwa nini anaenda kuruka ukuta mechi na Simba? Si umeelewa? Kwa hiyo hapa ndo utapata uhalisia wa nini? Wa mechi ya dabi. Kwa hiyo hivi vyote ni vionjo vya dabi. Si umeelewa? Yaani unapochemsha supu lazima utaweka chumvi, utaweka tangawizi, utaweka. Sasa hivi ndo tangawizi ndio chumvi ndo ndimu ili kuiboresha ile supu. Kwa hiyo mechi ya dabi yenyewe ndo supu. Sawa, hivi vitu vinavyotokea hivi. Huyu aende kwenye press conference. Sasa ikiwa unashangaa Simba, yani mimi unajua kinachoshangaza mimi nyi waandishi na wachambuzi na watu wa mpira wote. Hatukushangaa Yanga wakati anaizuia Simba isiende kufanya mazoezi.
Hatukushangaa.
Hamkushangaa. Na kanuni inamruhusu, kanuni ya 17 ibara ya 45.
Tulilizungumza.
Leo mnashangaa swala la Simba kutokwenda kwenye press conference. Umeelewa? Hey, press conference ina faini yake. Simba atalipa hata kama kaweza kulipa Geita. Geita Gold sio ya Kaika wamelipa fine. Hawakwenda kwenye press conference, wamelipa fine. Sasa ashindwe Simba. Simba atalipa fine lakini mechi iko pale pale.
Hii ni sintofahamu kubwa. Unasema mechi iko pale pale, lakini hadi sasa hivi Simba hakuna taarifa yoyote ambayo walitoa tofauti na taarifa ya tarehe 12 ambao waliweka wazi kwamba hawautambui mchezo wote wa Kariakoo Derby kama hautakuwa tarehe 15. Hiki ni kizungumkuti. Kesho ndio tarehe 25. Mashabiki wa Simba wako wengi wana sintofahamu. Wapo ambao hawaelewi hatima hili jambo ni lipi, na wapo ambao bado wanauliza wakate tiketi ama wasikate tiketi. Tuzungumzie kwanza hii sintofahamu ambayo inatengenezwa na kikosi chako.
Hakuna sintofahamu, umeelewa eh? Huu ndio uhalisia wa dabi. Alokuwa hana tiketi akate tiketi. Sio wengine tulishakata tiketi tangu kipindi kile. Alokuwa hana tiketi akate tiketi, mechi ipo. Si umeelewa? Ligi haiishi mpaka dabi ichezwe. Mechi ipo wala sio na wasiwasi. Na hata kama utakata tiketi yako mechi ikiahirishwa tena ikisogezwa mbele, tiketi tayari unayo. Mimi mbona ninayo tangu tarehe 8 mpaka leo bado ninayo. Umeelewa? Lakini kiuhalisia watu wa Simba wakate tiketi. Si umeelewa? Ni vizuri ukafanya ibada hapo ukaenda ukamkuta Mungu hayupo, utakuwa umeenjoy. Kuliko kutokufanya ibada ukafanya mambo machafu ukaenda ukamkuta Mungu. Si umeelewa? Sijui utazungumza nini. Kwa hiyo mimi nadhani watu wakate tiketi tujiandae na dabi. Mimi naamini mechi ipo. Na viongozi wetu wana akili timamu, wana jambo lao. Si umeelewa eh? Wana jambo lao kuelekea kwenye mechi hii. Tutakwenda tutakiona, tutapata jibu kesho.
GB, umekuwa muumini wa soka safi, soka ambayo halina makando makando, lakini hiki kinachofanywa na Simba, wewe kama shabiki nguli na sisi waandishi tunakuita credible source, tukiamini kwamba tukija kupata madini kwako tunapata madini yaliyonyooka zaidi kutoka kwenye soka. Unaweza vipi kuwa shabiki wa hiki anachofanya Simba Sports kwa sasa?
Mimi sio shabiki, ndio maana mimi msimamo wangu uko pale pale, mechi ipo. Sasa shabiki wa vipi?
Namaanisha haya anayofanya Simba, wewe unayafurahia kwenye football?
Ni ndio maana nikakwambiaje, supu uwezi ukainywa bila kutua viungo, tangawizi, chumvi, pilipili, ndimu. Umeelewa? Na ndio maana mechi ziko nyingi, lakini kwa nini hii iitwe dabi? Sawa? Mechi imeitwa dabi kutokana na mambo yanayojitokeza kwenye mechi hii. Na sio mara ya kwanza. Kwa hiyo ni vitu vingi. Sasa mbona mkushangaa tarehe 8 ya msimu wa 21 20 ngapi? 21 22 Yanga kakimbia kabisa. Mbona watu hawakushangaa? Ndio dabi hiyo.
Sisi tuliamini nyinyi Simba ni waungwana, hamna makando makando na nini.
Mbona lile swala la tarehe 10, kanuni ya 17 ibara 45 mbona hatukulishangaa? Yaani ni vitu vya kawaida, ndio mambo ya dabi. Yanga kafanya hichi, Simba kafanya hichi, ndio mnogeshwa hii mechi.
Sasa pamoja na kwamba nyinyi ni wageni kwenye mchezo huu, kwa hiki mlichokifanya, manake wale wa mikoani tayari washaogopa. Nadhani nikasafiri kutoka hapa mkoani mpaka Dar es Salaam, chuma isiwepo. Mmewaharibia mapato ndugu zenu.
Mechi sio yetu hii. Mechi sio yetu, mechi ni ya kwa wa promote wenyewe. Wao na Yanga wanatakiwa wawaite watu wao wa Yanga waje. Sisi watu wa Dar es Salaam inatosha kuisupport timu yetu. Yaani kwa hilo sisi hatuna shaka, lakini mimi nakwambia mechi ipo na watu timu zitapelekwa na watu wataenda kucheza, kwa sababu ligi haiishi mpaka dabi ichezwe.
Msimu huu ndo unaisha na hii ndo mechi ya maamuzi. Nyinyi kama Simba Sports tayari mmeshalia sana kwenye misimu almost minne mitano huko iliyopita, hamjapata chochote. Na msimu huu mmeingia mpaka finali kombe la Confederation Cup mkashindwa, lakini pia mmefanya vizuri kwenye ligi. Sare tu ndo zimewaangusha mpaka mnaenda kufanya bingwa anachukua, anatangazwa bingwa kwa mechi inayofuata. Yanga anahitaji alama moja, unahitaji kushinda. Unafikiri psychologically mpaka sasa wachezaji wa Simba akili zao zipoje? Na ukilinganisha na historia ya nyuma, Yanga mpaka alifikia hatua ya kudiriki kusema kwamba hataki utani wa jadi na Simba Sports.
Wewe unavyofikiria hapa kisaikolojia walikuwa affected hapa nani? Yaani kitaalamu. Yaani mimi ninayefanya kitu ambacho ninakijua, wewe ambaye ukijui, nani anakuwa affected kisaikolojia? Simba kitu anachokifanya Simba anakitambua. Wachezaji wanajua, viongozi wanajua, mashabiki wanajua. Sisi tunaelewa. Tunachokifanya sisi tunakielewa. Wale sasa wasioelewa hao hawajui kama mechi ipo au hamna. Wale ndio watakuwa affected kisaikolojia, sio watu wa Simba. Umeelewa? Na wao ndo walioanza, kwa sababu mechi ilitakiwa icheze tarehe 8. Wao ndo wakaanza kumzuia Simba na kuvunja kanuni, Simba asifanye mazoezi. Ikaja ikapangwa tena tarehe 15.
Afisa habari sikasema Kigogo alipiga simu.
Nani?
Afisa habari
Huyo mimi sijui. Yeye atajua yeye na afisa habari wake. Umeelewa? Hayo maswala atajua.
anasema wao hawahusiki, afisa habari ndo.
Mpira huu ulipofikia sasa hivi ni mambo ya kutiana jela. Sawa? Yeye kama anamjua Kigogo kapiga simu yeye na kigogo wake. Lakini sisi watu wa Simba tunajua bodi ya ligi ndio iliahirisha mechi. Umeelewa bwana? Ndio ikapeleka mechi tarehe ngapi? Tarehe 25.
Mguto kaona isiwe kesi, kakaa pembeni.
Mguto, sifa za Mguto. Kwanza kuwa na sifa ya kuwa nini? Ya kuwa mwenyekiti wa bodi.
Maanake wanaungana na maadhimio ya Yanga Afrika aliyoyatoa.
Hakuwa na sifa ya kuwa mwenyekiti wa bodi kwa sababu tayari alishatolewa kwenye uwenyekiti.
Alikuwa anaelekea kumaliza anavyodai.
Hakuna kanuni hiyo. Kanuni inazungumza mwenyekiti wa bodi lazima awe mwenyekiti wa klabu fulani. Kwa hiyo yule ameshashindwa uchaguzi, alitakuwa akae pembeni, ufanyike uchaguzi mdogo, mtu akaimu, aendelee na maisha mengine.
GB, moja kati ya kitu ambacho umewahi kukizungumza ni kuhusiana na kulelewa vibaya kwa Simba pamoja na Yanga kwenye ligi, ndio inapelekea mambo mengi kujitokeza. Hili pia ni mwendelezo wa hilo ambalo tunalizungumza, kwa sababu ni kama Simba na Yanga mnaipanda kichwani bodi ya ligi.
Sio Simba, ni Yanga.
Kwa nini Yanga?
Umeelewa? Yanga ndo mambo mengi anayoyataka ndo anaofanywa.
Leo wewe hujatokea pia, bodi amelalamika, Karim Boimanda anasema mpaka simu zake hawapokee viongozi.
Lakini chanzo ni nani? Kama Yanga umwasikiliza matakwa yao, wametaka Almas Kasongo ajiuzulu ndo acheze mechi. Almas Kasongo kajiuzulu, mwenyekiti wa bodi kajiuzulu. Bodi imeparanganyika paranganyika. Maana yake si mnamsikiliza? Sasa tungoje na sisi tufanye ya kwetu.
Kwa hiyo kama Simba ataingia kesho uwanjani, maanake tunathibitisha zaidi kwamba Simba ni mnyonge, maanake amekubali tu mambo yote yaende, kwa sababu wenzao Yanga bila matakwa waliokuwa wanayataka walishaweka msimamo kwamba waingie uwanjani. Simba nanyi mkatoa barua yenu ya mwisho kabisa kwamba hamtegemei kwamba kuna tarehe nyingine itapangwa. Kwenye hili unazungumza.
Swala la kuingia uwanjani ni swala la kimpira, sawa eh? Sema zile taratibu sasa zimefuatwa. Umeelewa? Sisi tunawakomoa kwenye taratibu zao walizozipanga kwamba ili mechi ichezwe tufanye hivi 1 2 3 1 2 3. Kwa swala la kuingia kwenye pichi ni kitu kingine, alafu hii mechi ina mbinu. Tusitake tutoboe siri tutoe kodi. Kwa hiyo sisi tuache tungoje hiyo tarehe 25 ndio tutajua kwamba mechi ipo au haipo.
Nyinyi mashabiki mnaofuatiliwa hususan mnaopata nafasi kwenye mitandao ya kijamii mikoani wamekuwa wakiwaamini sana na wanaamini kwamba nyinyi mpo karibu na hizi timu, mpo karibu na viongozi na mambo mengine. GB 64 unatoa kauli gani kuelekea dabi hii ya Kariakoo, tukiondoa makando kando yote yaliyotokea leo, tufanye kama hajatokea kwenye pitch dakika 90 pale, nini maono yako ya kimpira?
Dakika, unajua mimi nilishamaliza kuhusu dabi na ndio maana hii mechi ikaitwa dabi. Dabi na mambo mengi sana. Na sio mechi ya kwanza kuahirishwa. Zishaahirishwa mechi 14. Hii ya 15 sasa hivi, mara ya 16 sasa hivi mechi inafanya nini? Inaahirishwa. Zingine zimekuwa cancelled off, zingine mtu anakimbia. Ndio maana uhalisi wa dabi. Na sio hapa tu, Manchester na Liverpool mechi ishafanya nini? Ishaahirishwa. Umeelewa? Kenya hapo Gor Mahia na nani? Na FC Leopards mechi ishaahirishwa, mechi ishavunjika. Kaizer Chiefs na Orlando Pirates mechi ishachezwa dakika 30. Yaani vitu vya kawaida sana kwenye dabi. Kwa hiyo watu wa mikoani wachukulie kawaida, hii ndio kawaida ya mechi ya Simba na Yanga. Umeelewa bwana? Kinachotafutwa hapa kwamba timu itapata vipi matokeo. Kwa hiyo kikubwa tuangalie hiyo tarehe 25 kesho nini kitatokea. Aliyopata bahati amekuja aje, ambaye hajapata bahati akae kwenye TV angalie nini? Angalie mechi. Lakini mimi nina uhakika mechi kesho ipo.